Niende secondary, siwezi sema hizo tanakali za sauti na sauti kigugumizi.
Kwa majina naitwa Mary na niko hapa kwenye maeneo ya upande wa Kirinyaga. Nimekuja hapa kutembea hapa ili nijue mambo ambayo vile CBC inapeleka wanafunzi wa hapa. Na kwa sasa nitamuita mwanafunzi mmoja ili atuelezee jinsi ambavyo masomo yenyewe inampeleka. Haya, karibia hapa kidogo mwanafunzi wetu. Habari yako?
Oh, mzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Joseph Karume.
Okay, Joseph, kama vile ambavyo wewe ni mwanafunzi wa darasa wakati huu uko darasa la 8, sio?
Saa hii niko darasa la 8 na bado tunaendelea kusoma hata ingawa masomo haingii sana.
Okay, Joseph, haya masomo ya CBC inakupeleka vipi?
Hii masomo venye naona venye inanipeleka, ule mtu mwenye alisema ati tusomage kila mwaka tunasoma darasa moja alitukosea sana. Juu saa kama mimi kwetu, mimi ndio ati ni mimi first born, ni mimi mwerevu kwetu. Alafu sasa unaona sasa ndio nimemaliza darasa la 8. Hata wazazi wangu sawa wame lose hope, hawasomeshi hao watu wengine.
Na wakati unaposema wazazi wame lose hope kwa sababu hawasomeshi wengine, ni kwa sababu umri wako umesonga ukiwa shuleni ama vipi?
Ni umri umesonga, juu hata nilikuwa nasukumwa niondokee wengine. Sasa mimi ningesema kwa serikali kama hii siku ya mashujaa, kama wanaweza tusikia sisi hata juu ni mashujaa wa kusoma wa CBC, watupunguzie tusomage at least kama ni darasa moja tunasoma wiki moja, hiyo wiki ingine tunasoma darasa ingine, hivyo hivyo ndio mtu amalizage mapema. Unajua saa hizi hata watu wapewi kazi. Sasa unaweza soma ukute mpaka umezeekea shule unamaliza ukiwa 30 na 50. Saa hizi mimi niko 45. Unaona? Sasa alafu ukose kazi. Sasa nikiwa nimemaliza nikiwa mapema, at least naweza jianzishia mambo zangu zingine.
Na wakati ulipoingia shuleni ulikuwa kuna ile wakati unaposoma unataka kuwa mtu fulani kwa maisha. Wakati uliingia shuleni unataka kuwa nani wakati utakapomaliza?
Nilikuwa nataka kuwa, mimi pangu mwenyewe nilikuwa nataka kuwa doctor, niwe natibu watu.
Okay, alama ambazo ulipata ni ngapi?
Oh, mimi nilipata alama 95 kwa subject zote zikiwa zimeunganishwa. Sasa unaona nilikuwa nimejaribu, lakini sasa juu wamesema kuna total transferment, mimi hata nilikuwa nawaomba kaa naweza achia hapo, wasiniforce niende secondary. Siwezi sema hizo tanakali za sauti na sauti kigugumizi.
Kwa hivyo ulipata alama 95 kwa alama ngapi zote kijumla?
Zilikuwa alama 600.
Kwa hivyo ulipata alama hata 100 haikufika.
Haikufika 100. Na hata unaweza ongea na mzazi wangu wako hapa, ukaguka. Unaweza muuliza ni
Haya, wacha tusikize vile ambavyo mzazi wake atasema kuhusu masomo ya mtoto.
Edi ya thukuru.
Yeye ameenda shule na akarudi mpaka hapo nyumbani kwa sababu yeye ni mtu, ni kwa sababu yeye ni kwa kubali yeye ni mtu na kwa kukubali kazi yake ile amefanya sio amefanya.
Oh my God.
Si umesikia huyu ni mzazi wangu.
Nimesikia. Na sasa kama mzazi wa Joseph, unaweza furahia mavuno ya mtoto wako, kwa sababu kila mzazi wakati unapopeleka mtoto shule unataka kujivunia yale mavuno mtoto amefanya vyema. Na sasa kwa sasa ameniambia kwamba alipata alama 95 kwa 600. Unaweza sema aje kuhusu hayo?
Nasema kwa kuhukumu, sisi kuhukumu kwa yeye, ujue yeye ni mtu kama wewe, na ujue ati wewe ni umejua kazi ule umetoa na umejua ule umefanya kwa sababu ya Mungu, si wewe na si mimi. Ni kusema kwa mimi baya Mungu kwa mimi.
Sasa huyo ndiye mzazi wangu na ninampenda sana, amenisomesha sana. Tumekuwa tukihustle na yeye huku, tukiona kazi tunachoma hata makaa. Mara mingi askari wanatunyang'anya, wanatuambia ati ni vibaya, lakini Mungu ametusaidia. Unaona bado tunakuwa vizuri. Kama mnaweza serikali, mnaweza ingilia kati mtusaidie.
Hata
Na wakati na tukiachana na hayo ya alama na CBC, hii basari unaionaje? Serikali inawapatia basari, inawasaidia kama wanafunzi ama wazazi wanasaidika vipi na basari?
Mi basari huku tumeapply, lakini sisi haitusaidiagi. Unaona sisi wenye hatuna kakitu huku, yani society ni kama inatuangalia tuko down. Society haitusaidii, hata basari ikikuja hatupewi. Wanapea tu hao watoto wenye watu wenye wameomoka, wenye wako na pesa hivyo.
Na we mzazi unaweza sema aje kuhusu basari?
Kwa hiyo basari, kwa kupenda kwako, kwa kupenda kwa mtu, sio umependa, si mimi napenda, ni wewe umeambia mambo hiyo. Sasa mimi nasema hiyo lazima utumike, kwa sababu sina utu hata mmoja mimi naweza sema, kwa sababu wewe ndiwe wewe na wewe umesema.
Sawa sawa. Sasa sisi tumesema hivyo, hatuna mambo ingine ya kufanya ya kusema. Sisi ni mashujaa wa Kenya, tunajifurahia na tunasema Happy Christmas na Happy New Year in advance kwa Wakenya wote, na watukumbuke, waturushie hata kama ni unga ya ngano, at least tukule ugali.
Haya, kama vile mmesikia ama mmewaona, hao ni wakaaji wa haya maeneo ya Kirinyaga, na ndivyo kunaendelea kuhusu CBC na basari. Kwa hivyo tunaomba kwamba watasaidika. Kwa hivyo hadi wakati mwingine, nawaaga, kwaherini.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayé dorí kodò.